بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa katika kitabu Risala fi Radd ala Rafidha, risala al-Allama al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Tulishilia baada ya kusoma maneno ya uongo walionasibisha kwa al-Imam Jaafar Sadiq, Jaafar bin Muhammad bin Ali. Anasema: fanzur ila haula'i al-kadhaba, watazame hawa waongo, al-fasaqa, mafasiqi, madha yansibuna ila ahli albayti min alqabaih hashahum, ni kitu gani ambacho wanakinasibisha kwa ahlul baiti katika mambo mabaya, hashahum, na wao wala hawakuwa hivyo. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika sura al-Baqara 163, anasema: wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Anasema qala Allah ta'ala, anasema Allah aliyetukuka, wakadhalika ja'alnakum umma wasata, kadhalika tumekujalieni nyinyi umma wa Muhammadi kwamba ni ummatan wasata, umma wasata, mlio na alwasatiyya, adlan khiyaran, adlan khiyaran, waadilifu mulio bora. Tumekujalieni kwamba nyinyi ni umma muadilifu, umma ulio bora. Sisi tumekujalieni nyinyi kwamba nyinyi umma wa Muhammadi ni ummatan wasata, ay adlan khiyara, waadilifu wa bora. Aya hii imeshuka kwa masahaba. Wakati inashuka hii aya, Allah anazungumza nao. Maana yake mna alwasatiyya, mna ule ukati na kati katika mambo yenu ya dini, mna ukati na kati, hamna alghulu wala hamna aljafa, hamna alifrat wala hamna atafrit, mko kati na kati. Ghulu iko kwenye ncha yuko, jafa iko kwenye ncha yuko. Kwenye jafa hamupo, kwenye ghulu hamupo, mko wapi? Wasata, na alwasatiyya katika mambo yenu. Hamna tafriti wala hamna ifrati, mko kati na kati kwenye kila jambo lenu katika mambo ya dini. Ndivyo sisi tulivyokujaalieni nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na nyumati nyingine. Nyinyi mna alwasatiyya mpaka kwa manabii, jambo ambalo haliko hivyo kwa nyumati nyingine. Dhahiri, mfano mna alwasatiyya kwa manabii baina ya wale watu ambao wamechupa mipaka kwa manabii wao, kama vile manaswara wana ghuluu kwa manabii, wako kwenye ncha ya alghuluu kuhusu manabii. Manasara wako kwenye ncha Ya ghulu, ya kuchupa na kupituka mipaka. Lakini kadhalika mna alwasatiya baina ya hao manaswara na alyahud ambao wamewanyanyapaa manabii. Tumeelewana vizuri? Nyinyi hamna hali hii wala hamna hali hii, hamna hali ya manasara wala hamna hali ya Mayahudi. Nyinyi mpo kati na kati. Mayahudi wamemnyanyapaa Isa, Manasara wamechupa mipaka kwa Isa. Nyinyi Waislamu kwa Isa mko kati na kati. Dhahiri eh? Katika kila nyanja za kidini, mpaka katika masala ya tahara, mpaka katika masala ya vyakula. Nyinyi hamko kama vile Mayahudi ambao haiwezi kuwa sahihi swala yao ila watakapoiswali katika mahekalu yao. Nyinyi sio kama wale, mpaka kwenye mambo ya tahara na ibada. Nyinyi sio kama Mayahudi ambao haisihi kwa wao swala ila itakaposwaliwa katika mahekalu yao na masinagogi yao. Nyinyi sio kama Mayahudi ambao hakuna kinachowataharisha wao kutokamana na najisi isipokuwa maji. Nyinyi sio kama hawa Mayahudi kwamba hakuna kingine kinachowafanya wao wakawa tahara isipokuwa maji. Nyinyi sio kama Mayahudi ambao wameharamishiwa vilivyokuwa vizuri kwa kuadhibiwa. Wala nyinyi sio kama Manasara ambao hakuna kinachowanajisi. Wao hawana najisi. Manasara hawana najisi. Ameingia chooni, amechamba na karatasi, huyo kaingia zake kanisani. Kaingia na janaba, hana wasiwasi. Hakuna kinachowanajisi na wala hawaharamishi chochote, bali wamehalalisha kila kinachoruka na kinachotambaa kwao ni halali. Hawana uharamu wa pombe wala hawana uharamu kwa wao wa nguruwe. Kila kitu kwao ni halali. Na kuna mmoja alikuwa akisikika anasema Bwana Yesu alikuwa akinywa pombe. Pombe ni dawa, anasema pombe ni dawa. Tunyweni pombe, tunyweni pombe. Wanasema pombe ni dawa mpaka ya ukimwi. Kunywa pombe tutapona. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akigonga, anasema hivyo. Kila kitu kwao ni halali. Kwa hiyo nyinyi Waislamu sio kama Mayahudi wala sio kama Manaswara. Katika masala ya mambo yote ya kidini mmetofautiana. Sisi tumekujalieni nyinyi kwamba ni ummatan wasata, umma wenye alwasatiyya. Na katika maana ya wasata adlan khiyaran, adlan khiyaran. Kama nyinyi ni waadilifu kama anavyosema Allah, kwa nini amekufanyieni nyinyi umma wa Muhammad kwamba ni waadilifu? Adla litakunu shuhadaa ala nasi, ili nyinyi muje muwe mashahidi juu ya watu wengine. Katika masharti ya kukubaliwa shahidi awe adlan, mwadilifu, asiwe anatuhuma, awe adlan. Kenda mahakamani kwa kadhi kuthibitisha haki yako fulani, alafu wakasimama watu wawili, mmoja akasema ya siyadat alqadhi hadha arrajul yashrabu alkhamr, mheshimiwa hakimu, Huyu bwana huyu anakunywa pombe, mlevi huyo, tayari ushajeruhiwa katika upande wa uadilifu. Akasema mwingine, akasema siyadat alqadhi hadha ar-rajulu ya'uqu walidayhi, huyu bwana anawafanyia utovu wa nidhamu wazazi wake wawili, anawatusi na kuwapiga. Basi umeanguka. Kwa nyinyi tumekujalieni kuwa adla, kwa sababu katika masharti ya shahidi awe ni muadilifu, mpaka kwenye masala ya ndoa, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa isipokuwa isimamiwe, ifungwe, iozeshwe na walii wa kisharia na mashahidi wawili waadilifu. Litakunu shuhada ala nnas, ili muje muwe mashahidi juu ya watu, kwa sababu ya uadilifu wenu mliokuwa nao. Ndio maana ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yud'a Nuhun yawm al-qiyama, ataitwa Nabii Nuh siku ya kiyama alayhi salam, ataitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, atasema labbaika wa sa'daika ya rabbi, nimeitika, nimeitika ewe Mola wangu. Fayuqalu lahu, ataambiwa hal ballaghta ma ursilta bih, je, umefikisha ulichotumwa nacho? Fayaqulu na'am, atasema ndiyo. Fayuqalu liummatihi, utaulizwa umma wake alayhi salam, hal ballaghakum, je, amekufikishieni? Nasemaje ile aya, fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin falanaqussanna alayhim biilmin wama kunna ghaibin. Tutawauliza wallahi, Allah anaapa, fala nasalanna, wallahi tutawauliza wale ambao tumewatumia hao mitume, watahojiwa na tutawauliza wale tuliowatuma. Kwa hiyo ataulizwa Nuh, wataulizwa watu wake. Nuh atajibu alayhi salamu, atasema naam, ndiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuuliza umma wake, hal ballaghakum, je, amekufikishieni Nuhu? Fayaqulun, watasema ma atana min nadhirin, hatujajiliwa na muonyaji yeyote. Sababu mazingira ni mabaya, wakahisi kwa maneno hili wakilisema watapona. Akiwa anamwambia haya allamul ghuyub alladhi la ya'zubu anhu mithqalu dharra fi samawati wala fi al-ard wala asgharu min dhalik wala akbar. Huyu ndo anayemjibu maneno haya, alimun bidhati sudur. Wanamjibu haya yule ambaye alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu, mwenye ilmu hii. Ma atana min nadhir, hatujajiliwa sisi na mwonyaji yeyote, wakidhani kwamba watanusurika. Fayuqalu lah, ataulizwa Nuh na ataambiwa, man yashhadu laka, ni nani atakayekutolea ushahidi kwamba wewe umewafikishia hawa risala? Fayaqul, atasema Nuh alayhi salam, Muhammadun wa ummatuhu, shahidi wangu ni Muhammad na umma wake.
Fayashhaduna, watashuhudia annahu qad ballagha, kwamba hakika Nuh alifikisha. Fadhalika qawluhu jalla dhikruhu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Hadith kwenye Bukhari. Litakunu shuhadaa 'ala an-nas, umma wa Muhammad ni mashahidi kwa waliopita. Tamtolea ushahidi Nuh na wengine. Swali, sisi hatukuwepo wakati Nuh anafikisha hiyo risala, wala hatujaona wala hatumjui alayhi salam kwa macho yetu, wala wale watu wake, wala yule mwanawe, wala yule mkewe. Twatoaje ushahidi kwa ambacho hatukuhudhuria? Je, yafaa kidini kutoa ushuhuda wa usichokijua? Au tunakijua sisi cha Nuh na watu wake? Hatukijui. Twatoaje ushahidi? Kwa kuiamini Qur'an. Kwa kuiamini Qur'an. Wanasema ahlul ilm, kwa sababu macho yako baadhi ya wakati unaweza ukayatuhumu kwamba nimeona sikuona, kweli si kweli? Masikio yako baadhi ya wakati unaweza ukayatuhumu, nimesikia hivi au nimesikia kimakosa, kweli si kweli? Lakini huna tuhuma na maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyesema walaqad kadhabat qaumu nuhi lil mursalin laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun faanjaynahu wa ashab as-safina waja'alnaha ayatan lil alamin. Na nyinginezo katika al-ayat. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Nuhu huyo, na mengineyo na mengineyo na mengineyo. Ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Sio anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, فإذا لم يكن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسطا فمن يكون غيرهم. Wasipokuwa masahaba wa mtume wa Allah wasatan, ni wabora walioadilifu, faman yakunu ghayrahum, ni akina nani wengine watakokuwa wabora baada yao au wasiokuwa wao? Ni nani wengine zaidi yao ambao watakuwa ni bora? Ni nani hao? Ni akina nani katika umma huu? Ni nani? Hakuna. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mliotolewa kwa ajili ya watu. Hapa wanaambiwa umma Muhammad as-sadru al-awwal, as-sadru al-awwal au ar-ra'il al-awwal, al-jil, jilu sahaba, kizazi cha masahaba ambacho kipindi inashuka hii aya wao ndio wa mwanzo wanaisikia. Hawa ndio wanaokusudiwa na hii aya, kusudio la mwanzo, na ndio wanaoingia katika hii aya dukhulan awwaliyan. Anauliza Sheikh rahimahullah, fa idha lam yakun ashabu, wasipokuwa masahaba wake, min khairihim, miongoni mwa hao bora wao, faman yakunu siwahum, ni akina nani wengine watakaokuwa wasiokuwa wao?
Waqala, na akasema, wasabiquna alawwalun, na wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirin wal ansari, ambao ni muhajirina na ansari. Mini hiyo sio ya kubainisha, mini hiyo anasema sio tabiidhia kwamba baadhi ya muhajirina na baadhi ya maansar, la, muhajirina na ansar libayani aljins, katika jinsi ya muhajirina na jinsi ya ansar. Wasabiquna alawwaluna, na wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirin wal ansari, muhajirina na ansari. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata hao kwa ihsani, kwa maana kwa itqani, kwa uzuri kabisa, wakawaiga katika kila jambo lao, wakawafuata vyema katika aqida, wakawafuata vyema katika ibada, kama alivyosema sahaba, kullu ibada lam yata'abbadha ashabu Muhammadin fala tata'abbaduha, alayhi salatu wassalam. Wakawafuata vyema katika ibada, kwa sababu haiwi ibada ibada kama haikufanywa na masahaba abadan. Wakawafuata vyema kadhalika katika muamala, suluk, akhlaq, da'wa na mengineyo. Kwa walipowataja waliokuja baada ya muhajirin na ansari, Allah akawaegemeza kwa maansari na muhajirin kwamba hawa watakiwa wawafuate hawa as-sabiqun katika muhajirin na ansar, wawafuate hawa. Kwa maana sisi tumeegemezwa na hawa maansari na muhajirin, tuendane nao, tuige kutoka kwao. Kwa naingia matabi'in, atba'u tabi'in, na waliokuja katika vipindi vya aimmatul huda mpaka leo hii ila qiyam saa. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watawafuata hao biihsan, yani kwa itqani, kwa uzuri wa hali ya juu na utashi, radiyallahu anhum, hao wataridhiwa na Allah, au hao wameridhiwa na Allah. Allah amewaridhia muhajirin, Allah amewaridhia maansar, Allah amewaridhia watakaowafuata muhajirin na ansar biihsan. Waradu anhu, na wao watamridhi siku ya kiyama. Waadda lahum jannatin, na amesha waandalia wao mabustani ya pepo. Hii ni dalili kwamba pepo zipo tayari, sio kama wanavyoitakidi baadhi ya aljuhal kwamba hapana, hakuna pepo sasa hivi wala hakuna moto. Pepo ipo, moto upo. Waadda lahum jannatin, na amesha waandalia wao mabustani ya pepo, tajri tahtaha al-anhar, ambayo hupita chini yake al-anhar, aina mbalimbali za mito. Anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa, anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa, ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Kwa kuna mito ya maziwa, kuna mito ya asali, kuna mito ya pombe, mito mbalimbali kupita chini ya mabustani hayo na majumba yao hayo. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Allah tujalie kuwa miongoni mwa hawa bimannihi wa karamihi wa judihi, sisi na wazazi wetu na watoto wetu na walimu zetu na mashekhe zetu, innahu waliyu dhalik. At-Tauba aya ya 100. Waman sabba man radiyallahu anhu, na yeyote atakayemtusi aliyeridhiwa na Allah, faqad haraba Allah wa rasulahu, kwa hakika huyo amempiga vita Allah na mtume wake. Ana inadi huyo, anataka kukinzana na Rabbul Alamin subhana, anataka kukinzana na kushindana na Al-Qahhar. Allah aseme hivi nimewaridhia, huyo aseme hapana, hawa ni maluuni hawa.
Allah atangaza kwenye Qur'ani kwamba ameshawaandalia mabustani ya pepo, alafu aje Ni'matullah al-Jazairi aseme shaitani atatanguliwa na Umar kuelekea kwenye Jahannam, waliyadhu billah. Allah aseme amewaridhia, alafu aje jahil ahmaq adallu min himari ahlihi, aliyepotea kuliko punda wa watu wa kwao, alafu aseme kwamba masahaba wa mtume wote wameritaji. Anasema waman sabba man radiyallahu anhu, na yeyote atakayemtusi yule aliyeridhiwa na Allah, faqad haraba Allah wa rasulahu, kwa hakika amempiga vita Allah na mtume wake. Taviwezapi vita hivi? Wanataja baadhi ya ahlulilmi kama Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, yeye ni Umawi katika ad-dawlatul Umawiyya. Umar bin Abdul Aziz kabla ya kuwa khalifa alikuwa ni alwali katika mji wa Madina. Umar bin Abdul Aziz zama za Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Utotoni Umar bin Abdul Aziz baba yake alimpeleka kwenda kusoma ilmu kwa mmoja katika fuqaha us-sab'a, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba. Kwa hiyo Umawi walikuwa wakiwazungumza vibaya Bani Hashim, akawa anamzungumza vibaya mbele ya shekhi wake Ali bin Abi Talib. Shekhi wake aliposikia yale maneno kwamba huyu anazungumza maneno kama ya kumjeruhi Ali, akamgeuzia uso. Na shekhi wake alikuwa ni kipofu rahimahullah. Akamuuliza, mbona umenigeuzia uso? Akamwambia, mata alimta anna alladhina radiya Allahu anhum sakhita alayhim, ni kuanzia lini wewe umefahamu na umejua kwamba wale walioridhiwa na Allah sasa hivi Allah ameshawachukia? Kuanzia lini umelifahamu hilo? Akamwambia, kwa nini umesema hivyo? Akamwambia, limadha tasubbu Ali ibn Abi Talib wa Ali aula man yadkhulu fi hadhihi al-aya, kwa nini unambughudhi Ali bin Abi Talib na Ali ana haki zaidi ya wale walioingia katika aya hii, as-sabiquna al-awwaluna. Khilaf ya ahli al-ilm, nani wa kwanza kumwamini bwana mtume katika wanaume? Wako walisema Ali, wako walisema Abu Bakr, wako walioleta mchanganuo. Tukizungumza kwa watu wazima ni Abu Bakr Siddiq, tukizungumza kwa vijana wadogo ni Ali bin Abi Talib. Ali aula man yadkhulu fi hadhihi al-aya. Kuanzia siku hiyo ukabadilika mwenendo wa Umar bin Abdul Aziz kwa Bani Hashim. Haya mambo yalikuwepo huko nyuma, walikuwa wakipanda kwenye mimbar al-Umawiyya wanatan al-Abbasiyya, na al-Abbasiyya yalikuwepo hayo mambo huko zamani. Tumeona vizuri hapa kwenye mimbar wanazungumza vibaya. Waman sabba man radiyallahu anhu faqad haraba Allah wa rasulahu, na atakayemtusi aliyeridhiwa na Allah amempiga vita Allah na mtume wake. Waqala, na amesema subhana, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika Allah ameshawaridhia waumini wa kisahaba. Sababu alif na lam lil ahdi hapa wanaokusudiwa ni watu maalum, ni watu maalum waliokuwepo kwenye sulhul Hudaybiyah, ndio wanaozungumzwa na hii aya.
Kawaridhia waumini wa kisahaba. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa wewe Mtume Muhammadi kiapo cha utii chini ya ule mti Samura, pale wale waliokuwa pale wakaja wakakupa bai'a, wote Allah amewaridhia, na yule ambaye hakuwepo lakini mtume akatoa mkono wake mmoja akaupa mkono wake mwingine, akasema na hii ni bai'a ya Uthman, na ameingia Uthman kwa kuwa bai'a yake ilifanyika. Rasul akachukua mkono wake kwenye mkono wake, hii ni bai'a ya Uthman, alimtuma Makka. Kwa kipindi watu wanatoa bai'a yeye hayupo, sema hii ni bai'a ya Uthman, imechukuliwa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mama Mashia hawamkubali Uthman, wakati Uthman bai'a yake imetolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitoa bai'a Abu Bakar na Umar walikuwepo. Wa kaifa yusabbu man radiya anhu maulahu wastafahu, anauliza Sheikh, yawezekanaje jamani? Wa kaifa yusabbu, yawezekanaje atukanwe man radiya anhu maulahu wastafahu, yule aliyeridhiwa na Mola wake na akateuliwa na Mola wake. Allah ndiye aliyewateua hawa masahaba kwamba hawa ndio ambao watasuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waila roho zilikuwepo kabla, roho zilikuwepo kabla, roho yangu, roho yako, roho ya huyu na yule na mwingine, na wote zilikuwepo. Kama alivyosema Ibn Mas'ud. Anasemaje Ibn Mas'ud? Inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin. Nadhara ila qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin khayra qulubi al-ibad. Allah alizitazama nyoyo za waja wote akauona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhtarahu fastafahu fabta'athahu birisalatihi, akauteua. Huu ndio nitakaoupa utume. Huu moyo huu ndio nitakaoupa utume. Nyoyo zenu zilikuwepo na za baba zenu na za mababu zenu na za mababa wa mababu zenu, mababa wakuu zilikuwepo, bali nyoyo za masahaba kadhalika zilikuwepo, lakini Allah akauteua moyo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, misdaqan liqawlihi ta'ala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ndiye anajua zaidi wapi auweke utume wake. Nyoyo zote aliziona, akauweka utume wake kwenye moyo wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Allah anateua kutoka katika malaika mitume, na hivyo hivyo ndivyo anavyofanya katika watu. Baada ya kuona moyo wa Muhammad alayhi salatu wassalam, akaupa utume wake, akatazama tena nyoyo za waja, akazikuta nyoyo za masahaba wake. Nyoyo zetu zilikuwepo, nyoyo za matabiina kina Abu Saleh As-Samman, kina nani Ibn Sirin, kina nani katika matabiina wengine, Hasan al-Basri, kina nani katika matabiina wengine, naam, Sa'id ibn al-Musayyib, mwingine sema Musayyib, nyingine moyo nani tabiina gani mwingine, makarate Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, Ikrima, kina Ikrima, kina Muqatil ibn Hayyan, kina Ata ibn Abi Rabah na wengine. Lakini akawateua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa Sheikh anauliza, wa kaifa yusabbu man radhiya anhu maulahu wastafahu, yani ule uteuzi wa Allah wewe hujauangalia, yani kwamba Allah yeye nani ameteua watu ambao kwamba hawakustahiki. Tusi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kejeli kwa Rabbul Alamin subhanahu, dharau, kufru. Waqala ta'ala, na anasema Allah aliyetukuka, Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Allah. Wasema hii ni mubtada na khabar, imekwisha hapo. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, ashiddau ala al-kuffari, ni wakali dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao, tarahum rukaa, utawaona ni wingi wa kurukuu, sujada, wingi wa kusujudu, kwa maana ni watu wa swala na ibada. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi. Hii ni dalili wanasema ahlul ilm juu ya ikhlasi yao, kwamba hawa walikuwa wana ikhlas kwenye kuwa wasusuavu wa mioyo kwa makafiri, kwenye kuhurumiana wao kwa wao, kwenye kukithirisha swala na ibada. Wanayafanya haya lillahi rabbil alamin. Hii dalili juu ya ikhlas, juu ya amali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Anayesema haya maneno ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakulazimishwa au ameshinikizwa au la, huwa rabbul alamin subhanahu, malikul muluk. Simahum fi wujuhihim, alama zao zipo katika mapaji yao ya uso. Nini alama gani hizo? Nuru, nuru juu ya sala. Au alama zao ni zile athari za sijida kama walivyotaja baadhi ya mufassirin, min athari sujudi, kutokamana na athari ya kukithirisha kusujudu na kusali. Wana alama hawa huwatoka hata kama ni mweusi, lakini ukimwona unaona ana nuru katika uso wake. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Anauliza Sheikh, kaifa yajuzu sabbu man yamdahuhu rabbuhu, inawezekanaje kufaa kutukanwa yule ambaye amesifiwa na Mola wake? Yafaaje kutukanwa aliyesifiwa na Mola wake? Mola anasifu, huyu anamtukana aliyesifiwa na Allah, manake anamtukana Allah huyu, si ndio hivyo? Kwamba amepeleka sifa mahala pasipostahiki. Waqala ta'ala, napotaelewa ilmu aliyokuwa nayo na istinbat aliyokuwa nayo al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawawi sawa miongoni mwenu wale waliotoa kabla al-fath. Baadhi wanasema fathi hapa ni fathu Makkah, na baadhi wanasema fathi hapa ni sulhu al-Hudaybiyah, na hii ndio kauli rajih. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala, hawawi sawa waliotoa kabla ya sulhu al-Hudaybiyah na wakapigana. Hawa daraja lao la juu kabisa. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hawa daraja lao ni kubwa sana kuliko wale waliotoa baada ya sulhu waqatalu, na wakapigana. Wa kullan, na wote wawili hawa, tanwini hapo ni ya tathnia, wa kullan, na wote wawili hawa, wale walioyafanya hayo kabla na wale walioyafanya hayo baada, wa'ada Allahu alhusna, Allah ameshawaahidi pepo. Husna ni pepo hapo. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, ziada ni kumtazama Allah.
Husna ni pepo, na hapa husna ni pepo. Na aya hii amestadili nayo Abu Muhammad Ibn Hazmi Al-Andalusi rahimahullah kwamba aya hii ni dalili kwa ahlu sunna ya kwamba masahaba wote ni watu wa peponi radhiyallahu anhum. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, anasema waman wa'adahu sayyiduhu aljannata, na yule aliyeahidiwa na bwana wake pepo, kaifa yusabbu, vipi anatukanwa? Atukanwaje aliyeahidiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala? Hastahiki laana, anastahiki bushra, anastahiki bushra na kuzungumzwa kuliko kuwa kuzuri. Wanaostahiki laana na kutukanwa ni wengine. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة. Wale wanaokata vile walivyotakiwa na Allah waviunge, alafu wakaendelea kufanya uharibifu katika ardhi, uharibifu wa itikadi za watu kama vile mashia, uharibifu katika akida, uharibifu katika suluk na tabia, uharibifu kuharibu binti za watu kwa mut'a. Ulaika lahumul la'na, hao ndio wana laana, walahum su'ud dar, na wana makazi yaliyokuwa mabaya. Hao ndio wanastahili laana, sio hawa masahaba ambao yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum. Waman wa'adahu sayyiduhu aljanna, na yule ambaye ameahidiwa na sayyidi wake kuahidiwa pepo. Sayyidi hapa ni bwana, maana ni Allah, as-sayyidullah, kama ilivyokuja katika hadithi. Kaifa yusab, vipi atusiwe huyu? Haifai, dhulma. Waqala ta'ala, na amesema Allah alitukuka, lilfuqara'i almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, washangaliwe mafakiri muhajirina. Nafikiri tafsiri hii ukiangalia kwenye Fathul Qadiri na Imam Shawkani ameelezea kitu kama hivi, lilfuqara, yani kama wako wanaofaa watu wawashangae na wawastaajabu, hebu wawashangae mafakiri muhajirina. Na yako maelezo ya mengine sio kwa hayo. Alladhina ukhriju min diyarihim, wale waliotolewa kutoka katika miji yao, wa amwalihim, na wakaachanishwa na mali zao. Tulishatoa mifano kina Suhaibu Rumi. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Kule amesema vile vile yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Kwenye sura gani? Al-Fath. Kwenye Al-Fath, tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Na hapa pia anawazungumza kule kwa wazungumzia masahaba wote almuhajirina wal ansar, na hapa anawazungumzia almuhajirina yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wanatafuta wanataka fadla kutoka kwa Allah na radhi. Wayansuruna Allah wa rasula, na wanamnusuru Allah na mtume wake, wanamnusuru Allah kwa kuinusuru dini. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, alladhina sadaqu fi aqwalihim wasadaqu fi a'malihim wasadaqu fi aqidatihim, hao ndio wa kweli waliosema ukweli kwenye maneno yao, wakafanya ukweli katika akida zao. Ukweli katika akida ni nini? Wameshikamana na tauhid, wakajiepusha na shirki, wakashikamana na sunna, wakajiepusha na bid'a. Hii ndio as-sidq fi al-aqida. Waqala fi al-ansari, na akasema Allah alipokuwa akiwazungumzia maansari, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Anasema wal Qur'anu mashhunun min madhi as-sahaba, Qur'ani imesheheni, imejaa, mashhun imejazwa. Wal Qur'anu mashhunun min madhi as-sahaba, na Qur'ani imeshehenishwa, imejazwa min madhi as-sahaba, sifa njema za kuwasifia masahaba radhiyallahu anhum. Kwa maana kana kwamba anakuambia aya njema nzuri juu ya masahaba ambazo zimekuja katika Qur'an, sizo hizi tu, ziko tele. Nani atupe mbili? Nani atupe mbili nje ya hizi? Nani atuongezee hapo?
Naam. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. Naam, Allah anawasifu masahaba hapa kwamba amefungamanisha katika hii aya mwongozo na uongofu wa Mayahudi na Manasara kwamba hauwi mpaka wafanye yale walioyafanya masahaba. Amefungamanisha hidaya yao kwa kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad. Hapa ni alyahudi wa Nasara wa zama zile, lakini pia aya hii ni amma kwa watakaokuja katika Waislamu baada ya masahaba, waamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataongoka. Naam, kwa hiyo aya imekaa vizuri kwa masahaba. Nyingine ha? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Naam, aya hii inawasifia kina Abdullah bin Mas'ud, kina Sa'd bin Abi Waqqas, kina Khabbab ibn al-Arat na wengineo. Naam. Idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anuminu kama amana as-sufaha. Nas wa mwanzo ni as-sahabatu al-akarim radiyallahu anhum. Allah amethibitisha kwamba wameamini. Aminu kama amana an-nas, ay kama amana as-sahaba. Ahsant. Aywa, anta wattabi' sabila man anaba ilayya. Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim ameleta maneno mazuri hapa, akastadili na hii aya kwamba inawasifu masahaba, akatiririka pale Ibn al-Qayyim na nyinginezo katika al-ayat. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا، ziko tele kwenye Qur'an. Wasayujannabuha alladhi yu'ti malahu tazakka, inamsifu Abu Bakar. Kadhalika illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu lisahibihi la tahzan, aya fi madhi Abi Bakar as-Siddiq na nyinginezo. Anasema والقرآن مشحون من مدح الصحابة, na Qur'ani imejazwa sifa njema kusifiwa masahaba radhiyallahu anhum. Faman sabbahum, basi yeyote atakayewatukana masahaba, faqad khalafa ma amara Allah, amekwenda kinyume na yale aliyoyaamrisha Allah, min ikramihim, kuwakirimu. Waman i'taqada as-su'a fihim, na yeyote atakayetakidi uovu kwao, kullihim, wote kwa pamoja, au jumhurihim, au jopo la walio wengi miongoni mwao, faqad kadhaba Allah ta'ala, kwa hakika amemkadhibisha Allah mtukufu, fima akhbara min kamalihim, kutokamana na yale aliyoyatolea habari yanayohusu ukamilifu wao, wa fadailihim, na fadhila zao. Wa mukadhibuhu, na anayemkadhibisha yeye Allah, kwa maana na atakayemkadhibisha Allah, kafirun, huyo ni kafiri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, an-nujumu amanatu as-samai fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad. Mkuja kwa lafzi nyingine isiyo kuwa hii, an-nujumu amanatu as-samai, hii ndio lafzi iliyokuja hapa, na lafzi nyingine amanatun lis-samai, amanatun lis-samai katika sahihi Muslim, amanatun lis-samai. Abu Musa al-Ash'ari mwanzo hii hadithi anasema tuliswali maghrib Sallaina al-maghrib ma'a Rasulillah, tulisali maghrib pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qulna, kisha tukasema, law jalasna, kwa nini tusingelibaki tukakaa hapa, hata nusalli ma'ahu al-isha, ili tukaswali pamoja na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam salatu al-isha. Qala fajalasna, anasema tukabaki tukakaa. Fakharaja alaina, akatutokea bwana mtume kutoka katika chumba chake. Faqala, akatuuliza, ma ziltum hahuna, bado mpo hapa? Qulna ya Rasulullah, tukasema ewe mtume wa Allah, sallaina ma'aka al-maghriba, tumeswali pamoja nawe maghrib. Thumma qulna, kisha tukasema, najlis, tubaki, hata nusalli ma'aka al-isha, ili tusali pamoja nawe isha. Qala, akasema, ahsantum, mmepatia, au asabtum, ima amesema ahsantum au asabtum, shaka ya mpokezi. Qala, anasema Abu Musa, farafa'a ra'sahu ila as-samaa, mtume akanyanyua kichwa chake kutazama juu. Wakana kathira mimma yarfa'u ra'sahu ila as-samaa, na alikuwa mara nyingi anapenda kutazama juu. Faqala, akasema, an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota amanatun lis-samaa. Kwa lafdhi hii, sababu hapa amesema rawahu Muslim, kwa hiyo tuhitaji ile lafdhi ya Muslim. An-nujumu amanatun lis-samaa, ila itokee kwamba kuna riwaya zaidi ya moja kwenye Muslim. An-nujumu amanatun lis-samaa, manake mbingu ni amani na ni salama. Nyota ni amani na ni salama ya mbingu. Kubakia kwa nyota ni kubakia salama kwa mbingu. An-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni amani, ni alama ya amani, ni alama ya salama ya mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, pindi zitakapoondoka nyota, atassamaa ma tuadu, mbingu zitajiliwa na yale ambayo zimeahidiwa mbingu hizo. Aya 8 aya 9 kwenye Al-Mursalat. Fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat, pindi nyota zitakapodondoka, tantamisu, zinatoa nuru, zinaondoka nuru yake, kisha tatanatharu, zinapukutika chini. Ikifika hiyo hali ya idha nujumu wa idha samau furijat, na mbingu zitakapopasuka pasuka, maana kitakachofuatia baada ya nyota kuanguka, mbingu kupasuka. Kwa hiyo kubaki kwa nyota ni salama ya mbingu. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni salama, ni alama ya amani kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu, pindi nitakapoondoka kwa umauti, ata ashabi ma yuadun, masahaba wangu watajiliwa na yale walioahidiwa. Min alfitan, wanasema ulama, fitna, mpigano baina yao, ikhtilaf baina yao, uwepo wa rasul, uwepo wa rasuli ni isma, kinga. Ikitokea ikhtilaf anaziingilia kati, anamaliza mzozo. Aus na Khazraj ilikaribia wapigane msikitini, Aus na Khazraj kwenye tukio la hadithul ifki, wakapandishana miori yao ile. Mtume yuko juu ya mimbar, akawatuliza akawatuliza akawatuliza. Kwa uwepo wa Mtume sallam khairi, nikiondoka watajiliwa masahaba wangu na yale walioahidiwa. Khilaf baina yao, isipokuwa tofauti kwamba khilafu zao na khilafu zetu kuna tofauti. Sisi leo hii nataabadu bil khilaf, yani zile khilafu twazitafuta kwa udi na uvumba, insaha ta'bir.
Insaha at-ta'bir. Mtu achokonoa ipatikane khilafu, mtu achokonoa upatikane mpasuko. Ama masahaba ma kanu yataabaduna bil khilaf, hawakuwa na mazingira kama hayo, kupekenyua mizozo isiyokuwa ya lazima ili ipatikane jambo fulani, ili hawa wabaki kule na wale wabaki pale, ili hawakuwa hivyo masahaba. Na wanapokhtalifiana, wanasema ahlul ilm, Allah subhanahu wa ta'ala yaqi sharra dhalika al-ikhtilaf, anakinga shari ya ile ikhtilaf kwa sababu ya nia zao njema, kwa sababu ya ukweli wa ikhlasi zao katika kutafuta haki. Allah yaqi sharra dhalika al-ikhtilaf bisabab ikhlasihim fi talab al-haq. Unaondoa. Anasemaje Umar baada ya kuchaguliwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, inna bay'ata Abi Bakr kanat falta waqa Allahu sharraha. Kupewa bai'a Abu Bakr ilikuwa ni falta, jambo halikutarajiwa, halikudhaniwa, halikupangiliwa, limekuja sudfa. Allah akakinga shari ya ile ikhtilaf baada ya kwamba wamemwacha mtume siku tatu hawajamzika, siku tatu hawajamzika. Nani ni kiongozi wetu? Au no, wanasema ni ahamia ya uongozi katika Uislamu. Nani kiongozi? Nani atakayesema tuzike? Nani atakayesema wewe ingia kaburini? Nani atakayesema wewe hapana? Nani huyo? Hatunaye mpaka tumpate. Siku ya kwanza jambo halikung'aa, wakarudi kwenye Saqifa Bani Saida. Saqifa Bani Saida. Siku ya pili wakaja tena maansari wanasema nahnu al-umara wa antum al-wuzara, sisi ndio maamiri, nyinyi mtakuwa ni mawaziri wasaidizi wetu. Wale wasema la, bal nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Hivyo hakukuwa na njama kama Abubakar ameenda kule achaguliwe. Wao walikuwa wanamtaka mtu mwingine. Abu Ubaida, ubsut yadak, kunjua mkono wako Abu Ubaida, tukupe bai'a. Alichaguliwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Jambo alikuwa lake. Watu wakaenda wakaenda wakaenda. Anaambia Umar, ubsut yadak. Abu Bakar amwambia Umar, ubsut yadak. Likaenda mpaka likaja kwa Abu Bakar Siddiq, wewe kadha, wewe kadha, ubsut yadak. Akakunjua mkono wake akapewa. Wakaja wengine wakatoa, wakaja wengine wakatoa, wakaja wengine wakatoa. Wote waliokuwepo kwenye Saqifa ya Bani Saida wakampa bai'a Abu Bakar Siddiq. Wamekhtalifiana siku tatu, lakini Allah akakinga shari ya ile ikhtilaf, sababu kila mmoja na kusudio jema katika haki. Sisi kwenye hili tuko tofauti kabisa. Sisi tunapekenyua, sisi tunatafuta, sisi tunaanzisha, sisi tunazalisha migogoro. Tofauti au tofauti? Tofauti na masahaba as-salaf. Kwa hiyo ikhtilafu ya kwanza imekuja baada ya kufariki mtume. Mtume kaondoka tayari masahaba wamekhtalifiana siku hiyo hiyo. Mimi nikiondoka masahaba wangu watajiliwa na walioahidiwa katika al-ikhtilaf. Wa ashabi, na masahaba wangu, amanatun li ummati, ni alama ya amani na salama kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka masahaba wangu, ata ummati ma yuadun, umma wangu utajiliwa na yale walioahidiwa. Kikiondoka kizazi cha masahaba, ishtaddatil bid'u wal ahwa, ndipo pale bid'a zitakithiri na matamanio ya watu kwenye itikadi zao yatakithiri kadhalika. Na ndivyo ilivyotokea. Sababu zama za masahaba akitokea mtu ana balaa lake na bid'a yake, anasimamishwa kwenye ukomo wake papo hapo, usivuke mstari huu, usivuke huu mstari.
Ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba. Dalili nyingi kwenye Qur'an, kwenye hadithi. Anas ameshawazuia watu wanataka wamuasi mtawala, akasema hapana, msifanye hivyo. Hakuna siku inayopita ila inayofuata ni mbaya zaidi kuliko iliyopita. Ila an talqaw rabbakum, hali itakwenda hivyo bora ya jana mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Kisha akasema sami'tu hadha min nabiyikum, nimeyasikia haya kutoka kwa nabii wenu. Usifanye hivyo. Na sahaba mwingine naye ashamzuia mtu atakao kufanya uasi kwa kiongozi, sahaba akamzuia. Na mengineyo mengi. Kaja mtu na bid'a, wametoka wale kina nani, Al-Himyari na yule mwenzake. Al-Himyari mwenzake nani yule waliotoka Iraq, Yahya Ya'muri au Ya'mari na mwenzake Abdurrahman au Abu Abdurrahman, kitu kama hicho. Wametoka kwenda haji au kwenda umra, njiani wakasema tukikutana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuulize juu yanayosemwa na watu wa kwetu kuhusiana na qadari. Kuna watu wanazungumza qadari vibaya, wanasema hakuna qadar na kwamba Allah halijui jambo mpaka litokee. Matabiina hawa wakafika Makka, anasema fawuffiqa lana Abdullah ibn Umar dakhilan almasjid, Allah akatupa taufiki tukakutana na Abdullah ibn Umar sahaba akiwa anaingia msikitini Makka. Faktanaftuhu ahaduna an yaminihi wal akharu an shimali, tukamweka katikati, tukamwambia ya Aba Abdurrahman innahu qad dhahara qibalana nasun, babake Abdurrahman, pande za kwetu wametokea watu wana ilmu, yatakaffaruna alilm, wanasoma Qur'ani waka kadha wakadha kadha, lakini wanasema wayakuluna la qadar, na wanasema hakuna qadar, wal amra unuf. Akasema idha laqitum haula fa akhbiruhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mkirudi kwenu mkikutana nao waambieni mimi niko mbali nao na wao wako mbali na mimi. Albaraa min ahli albid'ah. Kisha akaja akaizungumza ile hadithi kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba law anfaqa ahaduhum mithla uhudin dhahaba ma qabilahu Allahu minhu hatta yu'mina bil qadari. Tumeelewana vizuri? Uwepo wa masahaba ni amana li ummati Muhammad, alama ya amana salama kwa umma wa Muhammad. Wakiondoka masahaba watajiliwa umma wangu na yale walioahidiwa. Rawahu Muslim.